Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
It's a good satisfaction because we just finished 2 weeks of intensive work, and we finished with this game here in Orlando Pirates. They are much more ready than us. All the players are here, and we made a good performance. Now today we can say that it was like a real friendly game, because they will begin the league next week. So, and for us, it will be now a Simba Day, and after our game in Mozambique. So I would like to congratulate my players, because we came here, we had a perfect stage in Rustenburg, perfect stage. Everything was all right. The players made the best. So I would like to congratulate them for that, because we were 19 players. Everyone was playing and did the best. So it's a good thing. So we can say that this camp in South Africa was very, very good. I'm very satisfied.
Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa uwezo wa wachezaji wake umeimarika, hivyo ana imani kubwa watakuwa na kitu cha pekee msimu ujao. Jana Simba ilifunga hesabu nchini Afrika Kusini kwa kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na Orlando Pirates, mchezo wa kirafiki uliochezwa huko Afrika Kusini. Aussems amesema, tumemaliza kambi na Orlando Pirates ambao wapo tayari kuliko sisi. Wao wametumia muda mwingi kujiandaa na kwa ajili ya msimu ujao, tofauti na sisi tuliotumia wiki mbili tu. Napenda kuwapongeza wachezaji wangu. Tulikuwa na wakati mzuri sana huko Rustenburg. Kila mmoja akafanya kazi nzuri. Tunaweza kusema hii kambi imekuwa nzuri sana na nimeridhishwa kwa kila hatua ambayo tumefika, alisema Aussems. Simba ambayo inatarajia kufunga safari kuanzia leo kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya siku kubwa zaidi ya Simba Day itakayofanyika mnamo tarehe 6 pale uwanja wa Taifa, imejiandaa na kambi ya Afrika Kusini kwa muda wa takriban wiki mbili, ambapo wachezaji wote wapya waliosajiliwa na wale waliokuwepo msimu uliopita walijumuika pamoja na kocha wao mkuu Patrick Aussems akiongozwa pia na msaidizi wake Dennis Kitambi pamoja na Adel Zrane, kocha wa viungo, waliweza kufanikisha mazoezi makubwa yaliyofanyika ndani ya wiki mbili. Katika wiki mbili hizo, Simba ilikuwa na partition tofauti tofauti ikiwemo mazoezi ya gym ambayo yalikuwa yakifanyika mara nyingi mida ya asubuhi katika kuweza kuwaweka wachezaji wake katika fitness level ya hali ya juu na kuweza kupambana na wachezaji wengine wa timu pinzani. Simba pia ilikuwa na session ya training ground ambayo ilikuwa ikifanyika majira ya saa 4 asubuhi na kuendelea. Mazoezi makubwa yaliyokuwa yakifanyika mida ya asubuhi ni pamoja na gym, ambayo gym ilikuwa ikiwahusisha wachezaji mmoja mmoja na mara nyingine ikiwahusisha group as group. Uwezo wa Simba umeendelea kuwepo kuwa mkubwa kutokana na kambi hiyo, kwani inaonekana kuwa ni kambi ya kisasa na yenye vifaa ambavyo ni vya kisasa na vya kimataifa, kwani ukizingatia kambi hiyo ilikuwa ikitumiwa na mabingwa wa zamani wa kombe la dunia England, ambao waliweka kambi hiyo kunako kombe la dunia mwaka 2010. Hivyo basi Simba inajiandaa kurudi na wachezaji wake wote wanaonekana kuwa fit, pamoja na wachezaji wageni ambao wamejiunga na msimu huu wanaonekana kukopi na kuelewa zaidi mazoezi ya Patrick Aussems. Wachezaji hao ambao wamejumuika na wale wazawa na wengine waliokuwepo msimu uliopita walionekana kufurahia hatua kubwa iliyokuwa ikipigwa kila baada ya mazoezi, na wao walikuwa wakimpongeza kocha wao Patrick Aussems na kusema kuwa hakika kocha huyu ni mzuri na mazoezi anayotupa ni ya kiwango cha juu. Pia akizungumzia hayo, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema fitness level ya wachezaji wake iko juu sana. Hapo alikuwa akimzungumzia mtu kama Shomari Salum Kapombe ambaye alikuwa na tatizo la kiafya msimu uliopita na amekuwa sawa na pia ameendelea na mazoezi kama wenzake ambavyo wamekuwa wakifanya. Akizungumzia hilo, Rweyemamu amesema mazoezi haya yamesaidia kuimprove fitness ya wachezaji ambao walikuwa wamepumzika kwa muda kidogo baada ya mashindano ya AFCON na yale ya msimu uliopita. Sasa Simba inaondoka huko South Africa kibabe ikiwa haijapoteza mchezo wake hata mmoja wa kirafiki, ambapo ilianza kampeni ya kucheza michezo ya kirafiki dhidi ya timu ya Obriviate ambapo ilifanikiwa kushinda kwa bao 4-0. Baadaye Simba ilikuja kushinda kwa bao 4-1 dhidi ya Platinum Stars ya huko huko South Africa. Baadaye ilitoka sare ya goli 1-1 na Township Rollers, na jana ikakamilisha ratiba yake kwa kutoka sare ya bao 1-1 na Orlando Pirates. Kwingineko, usiku wa kuamkia leo, klabu ya Yanga imeshusha mashine mpya kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa mwisho kabla ya dirisha la usajili halijafungwa leo. Mchezaji huyo ambaye ni Mwili Jumba inaelezwa kuwa amekuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji wa zamani wa Yanga Heritier Makambo ambaye alijiunga na Horoya FC. Mwinyi Zahera alisema kuwa nafasi moja iliyobaki ndani ya kikosi hicho ni ya mshambuliaji, hivyo kutoa mkono wa kwaheri kwa kipa wa zamani wa timu hiyo Klaus Kindoki ambaye amekuwa na kiwango kisichoeleweka. Jina la huyu mtu anaitwa David Muringe ambaye ametokea klabu ya FC Lupopo ya huko DR Congo. Pia amewahi kucheza soka la kulipwa nchini Angola na msimu uliopita alitupia mabao 14 katika mechi 16 alizocheza. Ukimtizama huyu bwana ambaye anatokea klabu ya FC Lupopo ya huko nchini DR Congo, ni mkubwa kimwili, anaonekana kuwa ni mtu ameshiba. Unaweza kumfananisha pengine umbile lake na Meddie Kagere ama zaidi ya Meddie Kagere yule wa Simba, na anaonekana kuwa ni rafiki wa nyavu, kwani anafumania sana nyavu. Na ukitizama katika listi ya wafungaji ambao wamefunga magoli mengi katika ligi kuu ya huko Kongo msimu uliopita, yeye ana mabao 11 akipitwa na washambuliaji mbalimbali walioongozwa hasa kutokea TP Mazembe Englebert. Huyu ndiye David Muringe Ndama ambaye amejiunga na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Dar es Salaam.